Miraji mara moja. Inakuwaje mzee wangu?
Kama kawa na makochari, kama kawa record.
Uko vizuri?
Namshukuru Mungu, alhamdulillah, nipo poa.
Bana, taarifa za Sowah kusajiliwa na Simba umezipata?
Nimezipata. Na tunaendelea kuzifuatilia kwa undani zaidi. Ni official. Ila kama ni official, tumepata mchezaji mwenye tabia hizi.
Ya kwanza
anajua kufunga.
Ya pili
anajua kuitafuta kadi nyekundu.
Kwa hiyo mmeridhishwa na hizo tabia zake zote mbili?
Ndio maana tumemchukua na tumempa kazi maalum. Tumempa mechi 7.
Mechi 7 tu?
Tumempa mzima. Yani Sowah kama atasajiliwa Simba official, yule atasajiliwa kwa ajili ya mechi 7.
Kwa nini mechi 7? Kwa nini mechi 7?
Hizo ndo level yake ni Sowah, ndo level yake.
Mechi hizo 7 ni zipi?
Champions League group stage 6, robo finali mchezo mmoja. Atufungie goli 2, achukue kadi nyekundu, mechi ijayo Mukwala inamtosha.
Kwa nini achukue kadi nyekundu sasa?
Lazima Sowah akiwa na furaha nyekundu, akiwa na huzuni nyekundu. Sasa kama hajachukua kadi nyekundu, tupe goli 2.
Ambazo zinawapeleka nusu finali.
nusu
Shughuli kaimaliza, mechi inayofuata Mukwala.
Mukwala anaimaliza. Inamtosha.
Kwenye ligi ya nyumbani, maana umesema mechi 7 za ligi ya mabingwa.
Ligi ya nyumbani mzee wangu, ukiwa na bahati ya kuitwa Ikulu wewe bingwa.
Una maana gani?
Unaelewa? Ligi ya nyumbani? Hapa nyumbani hebu tupaache kwanza mzee wangu babu. Hapa nyumbani.
Paache.
Hapa nyumbani. Kila mchezo kisha man of the match refa. Pole pole wewe.
Sasa si anakuja Sowah.
Maana kwenye ukweli kule.
tutakuwa man of the match
Sowah tumempa kwenye ukweli kule mechi 7. 6 group stage, 1 robo finali, atufungie goli 2, achukue kadi nyekundu yake. Mchezo ujao Mukwala unamtosha.
Na mbona unajitanguliza kwanza hatua ya makundi?
Brother, Simba tayo tikatika. Simba tayo tikatika. Group stage ndio maisha yake.
Nakumbuka UD Songo.
Nawakumbuka. Nawakumbuka. Kwa nini uongo?
Ile ilikuwa Simba tikatika.
Wakatutoa hapo kule 2, hapa tukatangulia goli 1 kwa uzembe wetu, tukapoteza kwa mechi kwa goli 3.
Sasa kwa nini unasema maisha ya Simba ni makundi?
Kwenye makundi? Sasa wewe unafikiri kama hiyo hapo inajirudia tena? Yaani Simba na kofa 5. Alafu inatokea moja. Sasa mtu kama huyo hapo hiyo moja unaweza kaizungumzia? Ingekuwa mwendelezo. Wewe unavyofikiria hata huyo Sowah mechi zote ndo atafunga. Ndio maana tunamuomba robo finali atupe goli hizi 2. Ushanielewa? Kwa hiyo Simba kutoka kwa mara moja naenda kukupa 5, moja huwezi ukaizungumzia na wala ile isauliki. Lakini angalia Simba robo finali group stage ana ngapi?
Bana mara moja. Simba mpaka sasa hivi hakuna mchezaji ambaye ametambulishwa mpya.
Ndio.
Lakini thank you ndo zimetamalaki.
Ndio.
Lakini kwa wananchi sasa hizi iena iena tu.
Ni kweli, ni kweli. Ni kweli wachezaji wengi wanawachukua watu wa mpira, wengine tumewaona. Umeona, wengine tumewaona kama Balakonte tumemuona ni mchezaji mzuri. Tunaangalia umeona kwenye ligi yetu ule ubora aliokuwa nao kule kwa Waarabu na huko atauleta hivyo hivyo. Sijui unanielewa, kwa sababu mchezaji mpira umeona kuna tabia mbili zinatokea. Tabia ya kwanza mazingira. Umeona, tabia ya pili ni namba. Kwa hiyo anaweza akashindwa kwa sababu yule mtu ambaye anagombana na namba akawa bora zaidi. Umeona? Tabia nyingine anaweza akashindwa mazingira. Aliondoka hapa nani yule aliotoka Angola, alisajiliwa na Yanga yule mweupe nani yule?
Kalinho.
Kalinho aliondoka kwa ajili hapa hali ya hewa na mazingira ya chakula. Akashindwa kukaa Yanga. Sio kiwango, yule ni mchezaji mzuri sana. Kwa hiyo mchezaji anashindwa kwa vitu viwili. Cha kwanza namba kuhakikishiwa na kuonesha alichokuwa nacho. Cha pili mazingira. Hayo mengine ni ya ziada. Wewe umemsikia Chama alipotoka Berkane, kilichomshinda kule nini? Mazingira. Au mwenyewe kuongea, anakwambia mwanae anasoma Kigoma, yeye ipo Dar es Salaam. Inakuwaje?
Bana, na tetesi zinasema Chama anapewa mkono wa kwaheri na wananchi. Baada ya kucheza Simba kwa muda mrefu, akaenda Berkane, akarudi Simba, akaenda kwa wananchi.
Akiondoka Tanzania mnamtambua kama legend wa Simba au ulegend alishauvua baada ya kwenda Jangwani?
Oya we, Yanga kama Marekani. Hawana adui wa kudumu, hawana rafiki wa kudumu. Yanga kama Marekani. Yaani ule adui wa kudumu hawana. Na rafiki wa kudumu hawana. Wewe angalia sasa hivi Yanga wanavyomzungumzia Chama. Ni Chama yule kweli waliokuwa wanamtaka? Wewe achana na Yanga wewe. Achana na Yanga.
Hao ndio wananchi.
Hao ndio wananchi. Dakika otu, dakika otu.
Meza imepinduka.
Aya, tena imepinduka kwa machafuko zaidi. Achana na wanamume. Wale wanamume? Ah wewe. Hey. Achana nao mzee wangu. Wale kama Marekani.
Dakika sifuri adui.
Mshikaji. Yanga.
Alafu fresh maisha.
Wasi wao sasa hivi wanapoibosha Balala. Wakajana walisema babu hakustahili kuitwa kikosi cha timu ya taifa kwenda wapi? Ya kwenda Ivory Coast. Umeona panavuja. Lakini angalia sasa hivi Shabalala
kapigwa tobo na Aziz Ki.
Sasa hivi Shabalala anaweza akasema mchezaji wa kigeni katoka ligi ya Misri. Hao ndio Yanga. Hao unajua Yanga unasikia wewe. Hao ndio Yanga. Wao unaweza ukasema na mchezaji katoka National Ahli. Shabalala sasa hivi anavyozungumziwa. Shabalala namba zake zinavyowekwa sasa hivi, hao ndio Yanga. Sasa subiri wamchoke ndio utajua kama wale Marekani. Kwanza mtu mmoja tulimstiri tu. Kule alikuwa anatetea huruma, tumekuja kumpa fadhila huko anatukera. Kwa kiwango gani bwana? Yule anamzidi Boka yule. Tumemstiri tu. Wewe wajui Yanga wewe. Oh, wajui wale wanamume. Mimi nawaitaga USA wale.
Hao ndo wananchi.
Hao ndo wananchi, dakika mbili tu chuma inapinduka. Inaweza kapinduka kwa furaha, inaweza Kwa machafuko.
kwa machafuko. Haina noma.
Ndio Yanga hao. Kwa hiyo bwana ndio hivyo. Usajili wao tunauona. Kuna baadhi ya wachezaji tumewaona na kuna wachezaji ukiangalia maprofaili yao ni makubwa, tunasubiri watuoneshe. Umeona kama ukimwangalia Dumbia ni mchezaji ambaye kama mwaka kugusa mpira, lakini ukiangalia profaili yake inatisha. Sijui unaelewa. Ukiangalia huyo kiungo ambaye anatoka Mali, umeona anayezungumziwa ni mchezaji mzuri kijana, unaona, na hata ukiangalia advertise zake YouTube ana vitu, lakini tunasubiri tuvione. Sijui unaelewa. Kwa hiyo hata ukiangalia sajili zao sio mbaya. Sio mbaya, ila tunasubiri tuzione
kwenye pitch.
Kwenye pitch. Lakini wakumbuke Khalid Aucho, umeona wanampa mkono wa kwaheri. Hizo ni tetesi, hatujawa na uhakika nazo.
Wewe mbona umefurahi?
Wanamwamini Balla Conte.
Yaani wewe kusikia Khalid Aucho anaondoka, wewe kama unafurahi.
Mimi subiri nikwambie kitu kimoja. Yaani katika viungo ambao tunawaimba na wengine watakuja tutawaimba. Yaani tunawaimba wengine washapotea. Na kuna wengine watakuja tutawaimba kama atafanya vizuri. Mmoja hapo ni Khalid Aucho. Yaani kama unavyomuimba Mafisango, unavyomuimba nani Shabani Kamusoko, unavyomuimba Haruna Niyonzima, umeona unavyomuimba Katikotei, lazima umweke na Khalid Aucho. Yaani ni wachezaji ambao wamekuja kutuonesha katika idara ya kiungo wana level gani hao. Si unaelewa? Sio kila mchezaji unamiliki tu, na sio kila mchezaji anazaliwa tu. Ushanaelewa? Wapo wachezaji wanazaliwa kwa muda maalum na wanatoka nchi maalum.
Na huyo ni Khalid Aucho.
Na wanacheza kwenye timu maalum. Mmoja hapo Khalid Aucho.
Timu maalum Yanga.
Katuonesha ni mchezaji wa aina gani. Kaja maji ya jioni, lakini angalia kwenye miaka yake aliyokaa Yanga. Mechi zote muhimu yeye ndo alikuwa anaiendesha timu. Khalid Aucho kama yupo unaona pale. Aucho hayupo. Angalia idabi. Angalia dabi.
Ya goli mbili.
Angalia alivyoondoka na Mpanzu. Angalia alivyoondoka na Mpanzu, kwa sababu Mpanzu ukitaka kumkaba lazima umwekee nini, yani wanaita Air Force One. Yule sio mtu mmoja, yule mtu mmoja huwezi ukawa umwezi Mpanzu wewe. Wewe ile balaa nyingine. Sasa hiyo operation ya kupana iongoza Khalid Aucho. Akienda bwa mdogo Israeli Mwenda, Khalid Aucho anaenda kuokota. Kuna sehemu moja alimpiga konga hivi afu akanamtazama akamwambia wewe dogo wewe. Oya wewe, sisi wote tumechafukwa ujue. Oya wewe, yule mwanamume achana naye. Mimi nawauliza Yanga, wanamwamini Balla Conte? Sawa tumemuona tukatai. Wanamwamini Balla Conte kumruhusu Aucho? Inaweza kaa salama kwa Balla Conte na inaweza sawa isiwe salama kwa Balla Conte. Na wanatakiwa Balla Conte ajue Yanga ni Marekani. Mmemwambia Balla Conte kama Yanga Marekani?
Waulize wananchi.
Sasa hivi unasikia Yanga kuhusu Ikangalombo. Ah, yule kama vipi aende tu kwa mkopo tu bwana. Au Yanga oh.
Ikangalombo maspidi.
Sasa aende tu kwa mkopo yule. Au Yanga. Miezi 4 nyuma Ikangalombo alikuwa zaidi ya Messi.
Ikangalombo alikuwa anamweka benchi Mpanzu huko Kongo.
Leo hii bwana, leo hii nani? Leo hii nani leo kaka benchi ndio anamuimba mpaka majina anataka kubadilisha. Hao ndio Yanga hao. Wanajisahau ndio hao ndio USA. Dakika 2 yes, dakika 2 no.
Yanga lakini wanatajwa kwamba wanamuimbaimba Mpanzu hivi wanataka kupita naye.
Mzee wa kazi, mimi kwa mara ya kwanza ndo naenda kusubiri usajili wa Simba na Yanga ambaye mchezaji wanamchukua akiwa na mkataba. Rudi hata nyuma, hakuna mchezaji yote wanamsajili Simba na Yanga akiwa na mkataba. Nitajie nani? Nani nitajie? Alafu subiri nikwambie kitu kimoja. Simba na Yanga hii ni kacha yetu, kwa sababu sio Yanga tu. Kwa mtu yote alikopo juu ipo vizuri, lazima itabia afanye. Kipindi sisi tupo vizuri, angalia pale Yanga. Tulifanyaje? Tukachukua Nyozima. Hiyo ni kacha. Na kipindi hiko tunamchukua Nyozima wala hatuna umuhimu naye. Yaani kuwakera tu, kwa vuruga. Kuongeza tu shida.
Gadiel Michael.
Sio unaelewa, tukaenda kwa Gadiel Michael. Yaani kuleta kero tu.
Beno Kakolanya.
Mbona Beno, Ibrahim Ajibu kakimbia kina Meddie Kagere, akarudi aliwakuta kina nani? Aya, wakanapiga kelele kwa Bernard Morrison anajifichia. Umeona kaupanda tena, tukaambia subirini. Huyo sana miezi 6. Mimi kwa mara ya kwanza nasubiri kuona mchezaji anatoka Simba akiwa na mkataba Yanga wanamnunua. Kwa sababu wachezaji wote wanaotoka Simba wanaokwenda Yanga wanakuwa hawana mikataba. Na wachezaji wanaotoka Yanga wanaokuja Simba wanakuwa hawana mikataba. Kwa mara ya kwanza nasubiri dili la Mpanzu. Unanielewa?
Nakuelewa.
Kwa mara ya kwanza nasubiri Yanga anagonga hodi pale Msimbazi. Anaweka bilioni 2 anamchukua Mpanzu. Mimi ndo nataka nione. Mpira si unabadilika, nataka nione na haya mabadiliko. Lakini kwa kumbukumbu zangu mimi, wachezaji wengi niwashuhudia wanaondoka Simba, mbona hawana mikataba. Rudi hata nyuma kina Ramadhani Waso. Umesahau isha kina Ramadhani Waso. Kamaliza mkataba akasema anaenda trial Ubelgiji. Hatua mwisho kaenda trial Jangwani. Hana mkataba. Mbona eh? Rudi nyuma kina Emmanuel Okwi. Wamemaliza mkataba Simba akaenda Yanga. Yanga kwenye mkataba akapewa miezi 6, alafu huku mashabiki wanaonyeshwa miaka 2. Kamaliza 6 karudi tena Msimbazi.
Juma K Juma.
Juma K Juma wote wamemaliza mkataba. Hakuna hata mmoja aliyomgongea mwenzake tukae chini tuvunje mkataba. Nasubiri kwa Mpanzu.
Kwa mara ya kwanza.
Kwa mara ya kwanza. Na bahati nzuri chama langu mimi hakuna mchezaji asiyeuzwa. Simba hamna mchezaji asiyeuzwa.
Na tumewafananisha Yanga kama Marekani watakuja kweli.
Mzee wangu, yani mpira umebadilika. Sasa Yanga tufanyie na hili mabadiliko.
Sawa.
Bwana, shukrani sana Diki.